Unajua hii issue ya Dogo Paten na watangazaji wa Mjini FM imezua gumzo sana kwenye mitandao na pia imezua gumzo kwenye vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia masuala ya watangazaji, yani bodi ya udhibiti. Sasa nikawa napita pita sehemu hapa Instagram nikaona hii posti ambayo inasema baadhi ya watangazaji nguli ambao wamesimamishwa kazi na bodi ya ithibati. Imenishtusha kidogo kwa sababu hii list ya watu ambao nimeiona hapa sikutegemea kwa kweli, kwa sababu ni moja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye bongo, kwenye game ya Tanzania, hasa kwa upande wa watangazaji. Yani ukitaja list yako ya top 10 ya watangazaji, basi hawa wote hawawezi kukosa kuwepo, ingawa naamini wengine mtanikatalia hapa ambao nitawataja. Sasa mtu ambaye wa kwanza hapa nimemuona ni Dina Marious. Dina Marious huyu ni mtangazaji ambaye alikuwa yuko pale Clouds FM lakini akahama. Lakini mwingine ambaye nimemuona kwenye hii listi ni Mwijaku. Unajua Mwijaku yeye watu wengi walikuwa wanajua kabisa kwamba Mwijaku hakusomea uandishi wa habari, lakini kuna anavyojisifu yeye ni kwamba ana degree, lakini binafsi sijui ana degree ya nini, lakini ana degree ila sio uandishi wa habari. So naye amesimamishwa na bodi ya ithibati mpaka pale ambapo vigezo vyake vitakamilika. Yani wanavyomaanisha ni vigezo ni kwamba mpaka pale watakapopata vyeti maalum kwa ajili ya utangazaji. Lakini mtu mwingine ambaye nimemuona hapa ni Baba Levo. Baba Levo naye ametajwa kwenye hii listi, moja kati ya watu ambao wamesimamishwa na bodi ya ithibati kwa sababu hawana vyeti. Tunajua kabisa Baba Levo hakusoma, wote tunajua hili. Ameishia form 4 kama sikosei, ameishia form 4 lakini hakufanikiwa kwenda chuoni. Na mimi naamini Baba Levo hii haitamwathiri kwa sababu tayari Baba Levo ameshaondoka kwenye masuala ya utangazaji na yupo kwenye siasa. Unajua ukiwa mtangazaji hauruhusiwi kuwa na chama chochote, kuwa na timu yoyote. So endapo ukaamua kugombea sehemu fulani, basi lazima ujitoe utangazaji kwamba hutajihusisha tena na masuala ya utangazaji. Labda awe online kwenye issue zake za 7 Media na vitu vingine, lakini sio kuwa mtangazaji tena wa Wasafi kwenye kipindi cha jioni. Mtu mwingine ambaye nimemuona hapa ni Maulidi Kitenge. Huyu pia naye amesimamishwa na bodi ya ithibati mpaka pale ambapo vyeti vyake vitakapokamilika au atakapokuwa na sasa amekidhi sasa kuwa mtangazaji rasmi. Sasa mimi hii nataka yani hizi ni za ndani tu ambazo nimejaribu kuzipata, nikajaribu kupitia kwenye ukurasa rasmi ya bodi ya udhibiti, lakini sikuona hii list. Binafsi nitajaribu kuifuatilia kiukaribu zaidi nione ni kweli hii issue imetokea. Nitafuatiliaje? Nitasikiliza vipindi vyao vyote. Mfano kwa Mwijaku nitasikiliza kipindi chake pale Crown FM, lakini mwingine Dina Marious pia nitasikiliza kipindi chake pale Crown FM, lakini mwingine ni Baba Levo. Baba Levo sasa hivi hayupo Dar es Salaam, mjini hapa hayupo, yupo Kigoma. Na Maulidi Kitenge pia nitasikiliza kipindi chake pale Wasafi nijue je atakuwepo. Lakini mtu mwingine ambaye amezuiwa kuendelea na kuna utangazaji ni DJ Feti. Huyu ni mtangazaji wa Clouds FM pale na kwenye kipindi cha Power Breakfast, naye amesimamishwa. Binafsi sikujua kwamba huyu hatakuwa na, yani kati ya watu ambao naamini wanafanya vizuri kwenye game ya utangazaji basi ni ma legend, basi huwezi kuacha kumtaja DJ Feti kwa sababu yupo kitambo sana pale Clouds FM. So huyu naye pia amesimamishwa na bodi ya ithibati. Lakini mtu mwingine na wa mwisho ambaye amesimamishwa ni Maulidi, ni Masudi Kipanya. Masudi Kipanya. So mchezo. Masudi Kipanya naye amesimamishwa na bodi ya ithibati mpaka pale ambapo vigezo vyake vitakamilika, yani mpaka apeleke vyeti ambavyo vitakubaliwa na bodi ya ithibati. Sasa hii ndio list yangu ya watu ambao wamesimamishwa na bodi ya ithibati baada ya ile issue ya Dogo Pateni kutokea. So nadhani kama bodi ya ithibati baada ya issue kutokea wakaichukulia serious sasa, wakaanza kufuatilia na wao kwenye media baada ya media. Sasa sijui na sisi panga kwetu litatukuta. Binafsi mimi ni professional, nina vyeti. Hata bodi ya ithibati ikija basi nitawakabidhi vyeti vyangu. Nina degree by the way ya mass communication. So sio mbaya, nina degree ya mass communication na niko full nondo, mpenzi mtazamaji wa Line Plus Media. So hiyo ni listi tu ambayo nimeiona kwenye mitandao ya kijamii nikasema nijaribu kushare na wewe. Ni kweli hao jamaa wamefungiwa na bodi ya ithibati mpaka pale ambapo vyeti vyao vitakamilika. Sasa nakupa kazi.
Mimi nitafuatilia hili swala nione ni je, ni kweli kwa kuangalia vipindi vyao ambavyo vinaruka kwenye ma TV na maredio kama bado wataendelea kuwa watangazaji au la. Nikukumbushe tu kama utakuwa na chochote ambacho unakijua basi drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike hii video kama umeipenda, lakini pia usahau kushare na washikaji. Nikukumbushe tu usahau kusubscribe kwenye hii channel yetu ili kupata news updates zote ambazo tutakuwa tunakuletea. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi. I'm out.